Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Karibu sana kwenye exclusive interview na time hapa niko na Karen, upcoming artist, mtoto fulani hivi, macho yake fulani hivi anavutia kwenye game ya Bongo Flava. Pamoja na muziki wake tukiusikiliza pia tutafahamu mengi. Karen, mambo?
Ndio. Safi vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Karibu sana TZA.
Asante sana sana, nimefurahi kufika hapa.
Okay.
Yeah.
Hebu tuzungumze kwa kifupi safari yako ya muziki ilianzaje?
Well, ilianza nilikuwa mdogo, lakini kifupi ni kwamba ilibidi tu nisitishe kwa muda fulani mpaka nikishamaliza masomo ndo nirudi rasmi.
Okay.
Ya, kwa hiyo ikanibidi nimalize, nimemaliza bachelor mwaka jana, ndo nikasema sasa niingie kwenye game.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sasa hivi unaishi gani? Tofauti na muziki.
Well, kuna biashara tu za familia ambazo nasaidia nyumbani.
Okay. Kwa upande wa baba.
Upande wa mama sana sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi una miaka mingapi kwanza? Kwa sababu sema ulipokuwa mdogo.
Sasa hivi na miaka 24.
24. Ah, yeah, kukua. Anyways, ni jina la babako limefanya wewe ukaimba kwa sababu tunafahamu babako ni mtangazaji. Yeye kwa sababu kuna baba yuko kwenye media, baba alishasimamia wasanii, ngoja na mimi nifanye muziki itakuwa rahisi kutoboa.
Hapana. Kwanza kikubwa ni kwamba wala hata hanisimamii kwenye kazi zangu za mziki. Lakini swala la mimi kufahamu kuimba na kupenda kuimba na kutaka kuja kuimba huku baadaye, yani hivi sasa hivi, lilikuwa linajulikana na kila mtu. Wazazi wangu, walezi, wote niliokuwa naishi nao, watu wangu wa karibu, marafiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakifanya mimi mwenyewe nakipenda kwanza. Ukiacha influence ya mtu yoyote ile wa pembeni ama wa karibu.
Okay. Kwa baba mko ngapi?
Peke yangu.
Kwa mama?
Kwa mama tuko watatu.
Watatu, wewe ndo mkubwa.
Mimi ndo wa mi first born.
Unaringia hilo.
Sana sana.
Sawa, kwenye issue za kifamilia, mzee wako ulivyosikia unataka kuja kuimba, ilikuwaje? Alikuwa ni mtu alikubali moja kwa moja au kuna vitu alizingua?
Alikuwa hataki kwanza. Mara kwanza nilikuwa namwambia tu kwamba nataka kuimba, nataka kuimba. Ah, sawa sawa sawa. Lakini sasa nimekuja ile rasmi sasa. Bwana, mimi nishaenda studio. Nyimbo hii hapa ishakamilika. Bwana, mimi naongea na madirector sasa hizi. Mimi msanii unajua, kwa anakuwa bado haamini. Akawa sasa hii kama siko tayari nayo, lakini nikamconvince sana sana sana. Kaambia bwana, nataka kufanya, ni kweli na napenda, nafanya kwa moyo, kwa kujiheshimu, kwa discipline. Unajua lazima umconvince, uweke a lot of efforts. Kwa hiyo akasema basi sawa, kama ni kitu ambacho wewe umekiridhia, mimi nakubariki.
Okay. Na hataki kuingiza mkono wake ili aone kwamba utafika wapi.
Hataki ile kwamba anafanya kwa sababu ya influence. Mimi nafanya muziki kwa sababu ya influence yake, hapana. Na hataki ionekane ile mwisho wa siku kwamba kuna vitu vingine hawezi, ni kwa sababu tu babake yupo, unajua, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ule mzigo wa lawama hataki, yani mambo yale. Ndio maana hata mambo kila mtu ananiuliza, babako amemanage wasanii wakubwa na ambao wamefanya vizuri, kwa nini wewe, unajua. Kwa hiyo hivyo yeye ananipa support ile ya kizazi, ya mzazi.
Okay.
Yeah.
Ngoma official ambazo zimeshatoka ni ngapi kutoka kwako?
Za kwangu mwenyewe ni mbili. Ya kwanza inaitwa Tunaendana, nilitoa January, na ya pili sasa hivi na kama wiki 3 inaitwa Lawama.
Lawama.
Yeah.
Wow, hongera bana, nimeiona ile Tunaendana ni nzuri.
Yeah, ina maana Lawama hujaangalia?
Na sikuifuatilia sana ila ile nyingine nilisikiza vizuri sana, hongera, nyimbo nzuri.
Sawa, asante sana.
Okay. Uko chini ya THT ama THT unafanya nini tu? Umekuwa ukionekana sana.
THT ni sehemu, ni unajua THT ni kama chuo cha kukufunza. Kwa hiyo nilienda pale nijue, nijistrengthen zaidi ki vocals, ki melodies, yani total way ya kuimba. Lakini ukishamaliza mafunzo ya pale au ukishafanya sana pale mafunzo, wanakusign kwenye record label inaitwa Epic. So na hapo ndipo nilipo mimi.
Okay. Ni kwa sababu ya connection ya baba.
Hapana, hapana. Mimi nilienda tu mwenyewe nikaomba, na mwisho wa siku wakaona kweli niko potential, wakanikubali.
Okay, kwa nini hukutaka kwenda lebo nyingine kama WCB ama lebo zozote ambazo zipo kama kwenda THT?
Kwanza nina msingi na pale kwa sababu sijaanza kuimba leo. Kama nilivyosema nilishaimba zamani, nilikuwa naimba zamani, nilishatoa ngoma kabisa. Kwa hiyo ukaribu wa pale pia ukawa ni rahisi zaidi kwangu.
Sasa protocol na steps za lebo nyingine mimi nilikuwa sijui kabisa. Sijui nitaenda huyu nitamwambiaje bosi wa lebo hii, najitambulishaje, unajua. Kwa pale palikuwa rahisi kwangu na palikuwa pa kwanza kupafikiria ever since.
Okay.
That's why
Tofauti na media support, nguvu ya mashabiki zako unaionaje? Unaona ni watu ambao wanakufanya uimbe tena au kuna mziki wanaotaka wao labda wanakufanya utatwist?
Well, mashabiki kwanza wamenipokea vizuri kuanzia ngoma ya kwanza, lakini ngoma ya pili ndio imepokelewa vizuri zaidi kwa sababu kuna sehemu ambazo nilikuwa siwezi kufika mimi mwenyewe personally, lakini watu inanilazimu kwa sababu watu wananipush. Fanya hiki, fanya hiki. Ah, umeshafika hapa, hii ni point of no return. Hebu fanya kwa sababu umeshaamua, fanya. Kwa hiyo na mimi najikuta Mungu wangu, na mimi leo nafanya hivi. Yaani unajua zile. Kwa hiyo nashukuru sana mashabiki na pamoja na supporters, kuna marafiki zangu wa karibu sana pia. Siku zinavyozidi kwenda, kila siku wananiambia hakikisha umefanya kitu kimoja cha mziki. Sawa, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafurahi.
Unatamani siku moja kuja kuajiliwa kufanyia kile ulichosomea?
Kwa sasa hivi hapana, kwa kweli hapana, kwa sababu tayari niko kwenye biashara za kifamilia ambazo mwenyewe zinanipush. Unajua sasa hivi wanasemaje, maisha popote, eh? Yeah, huwezi ukafanya hicho hicho unachoki nani sana, lakini chochote ambacho kiko mbele yako na unaona kabisa kwamba kinakufaa, that is what I'm doing.
Okay, na mziki pia unaridhika nao?
Ndio.
Okay.
Ndio.
Unatamani nini kwenye maisha yako ya muziki?
Well, natamani mziki mimi mwenyewe kwanza, kwa sababu nimeuchukulia kama kazi na nauheshimu. Kwa hiyo natamani kweli unilipe kama nilivyouchukulia mimi mwenyewe. Niufanye kama kazi na nifurahie, yani nipate mafanikio.
Okay.
Yeah, ni kikubwa ni hicho nahisi hata kwa wasanii wenzangu wote.
Okay. Sawa, na unatamani mashabiki zako labda wakufuatilie sana wapi na wapi, labda ukiwatajia zile social network zako, YouTube na nini?
Kwa social media zote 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 kabisa natumia Malkia Karen kuanzia Instagram, Facebook, Twitter, is it Twitter or Twitter?
Twitter kwa swaga, Twitter kwa yote.
Twitter, alafu kuna Snapchat, YouTube channel nimesema ya kwanza eh? Kwa hiyo naomba wasiache kusubscribe kwa sababu nimeshawekea video mpya kabisa ya Lawama.
Okay.
Video kali.
Kwa nini unatumia neno malkia hapo?
Kwa sababu nilishaanza kuweka zile official kipindi sasa nimerudi kisanii. Nilikuwa najiita Pure Karen. Lakini sasa nilivyojiingiza rasmi kisanii nikajaribu kuweka Karen official au official Karen au nini official. Naona zikawa sasa zinakataa mpaka uweke sijui underscore mara moja, mara moja mbili tatu au nukta. So
Okay, issue ya wewe kusema umemkubali unakubali sana, ni unapenda ule muonekano wa Jinako ulivyo. Hiyo vipi?
kwanza ilinilazimu kwa sababu niliulizwa hilo swali, lakini pili ni kwamba yule ni msanii ambaye niliona yani anakuja kwenye akili. Kwa hiyo kwa siku sita wala kumtaja. Alafu pia nitaiba siri kidogo, kuna sio vizuri kusema kama kazi,
Kolabo wewe na Jinako.
not yeye peke yake exactly, lakini kuna kama kazi mbili tatu ambazo napanga kufanya naye.
Okay. Msanii mwingine ambao unaona anakuvutia tu kwa muonekano wa mavazi, sura, alivyo, nani?
Kuna Jux, Alikiba.
Out.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ulishafikiria kwenda kumtambulisha mtu nyumbani hivi karibuni?
Hivi karibuni Nishafikiria sana sana sana.
So kwa mantiki hiyo kwa kwenye mahusiano.
Hapana. Kufikiria ni tofauti na kwamba ninaye tayari. Lakini nilikuwa napitia kwenye Instagram yangu. Kuna page ya pete. Yaani kuna page ya jewelries hizi. Kwa nikaona bonge moja la pete, pete kali yani. Kwa sasa hii naipataje? Siwezi nikajinunulia nikaivaa mwenyewe, unajua eh? Kwa nikasema da, hata angekuwepo mtu angekuwa shanunulia, nishaichukua, nishaivaa zangu. Lakini mimi mwenyewe ni kuifikiria tu kwamba nilikuwa naipenda. Nitakuonyesha, nitawaonyesha na watu.
Utanionyesha na mimi si ndio? Sawa. Okay, kwa hiyo kwa mantiki hiyo una maana unaruhusu sasa hivi kuwa kwenye mahusiano. Nafahamu tushahoji baadhi ya watu ambao wako single wanasema sasa hivi no nafanya muziki sasa hivi au baadaye au hivi. Vipi wewe?
Yeah, lakini swala jibu ni hilo hilo kwa sababu Mtu kwanza sasa hivi anakuwa na vitu vingi kwanza, alafu pili unaweza ukajump into someone lakini bado hujajua, kwa sababu labda unajua wengi kwa sasa hivi wataleta ule ukaribu kwa sababu labda ni msanii, unajua labda na mimi nataka nionekane kwamba niko naye. Ni kitu cha kawaida, yani hata mimi huwaga nakuwa nacho. Kwa sasa ili kukwepa vyote hivyo na unajua kutuliza kwanza akili yako vizuri, it's best yani kidogo ukakaa kwanza pembeni ukausoma mchezo ukawa na uhakika, kwa sababu hata mimi ni msanii mpya bado, ndo kwanza nimeingia January.
Okay.
Yeah.
Ila kusumbuliwa kupo. DM sana au hata wasanii, maproducer ile kukutaka na nini wanaonyesha hivyo viashiria.
Hapana, siseme uongo lakini hapana.
Ila hujasumbuliwa DM na mtu wa kawaida.
DM zipo zile za kawaida tu, mambo poa, jamaa unafanya vizuri na nini, lakini sio zile za usumbufu kwamba nakutaka yani, no.
Okay.
Hamna.
Sawa, wakati tunamalizia, kitu gani ukipendi kuhusiana na wewe? Unafanya mziki, unakuja kuwa star mkubwa, lazima maisha yako yatazungumziwa. Kuna vitu unatamani vibaki kuwa private, vitu gani?
Of course social media, matumizi tu ya social media ni kikubwa sana cha kuzingatia. Kuna vitu mara nyingi kwa sababu wewe ni msanii vitakulazimu kuviweka hadharani, lakini matokeo yake mwishoni huwa yanakuja kuwa sio mazuri. Yani kuna positive na negative effects. Kwa hiyo nitajitahidi sana sana sana, na sipendi sana sana kuonyesha, lakini sasa ukishakuja kuwa na image ambayo kila mtu anataka aone unaishije, unajua inakubidi. Lakini naamini Mungu naye atasaidia.
Okay. Jide alishia kukusupport toka umeanza mziki?
Hapana, sina mawasiliano naye kabisa.
Kabisa. Okay, lakini zamani mlikuwa mnawasiliana vizuri.
Yeah, zamani ilikuwa tuko poa.
Na alikuwa anafaa, ulishia kumwambia unatamani kuja kuimba na nini?
Yeah, alikuwa anajua. In fact, yeye ndo alikuwa mstari wa mbele sana. Yeah, kwenye kukuza kipaji na kukistrengthen na vitu kama hivyo.
Okay, unatamani siku moja uje umwambie naomba ni support na nini?
It's not necessary.
Okay.
Yeah.
Unahisi shida yake na babako wewe naye pia inakuathiri labda?
Hapana, mimi hainiathiri kwa chochote. Kwa chochote kile.
Okay. Okay. Sawa, tumalize. Unawaambia nini mashabiki zako temi hapa?
Well, kwanza niwashukuru sana na nawapenda sana. Nimeshasema mambo ya kusubscribe YouTube, kwa hiyo sitayarudia, naomba tu uende. Lakini pia mchango wao nauona mkubwa sana kwangu na wamenipokea vizuri na sitawaangusha. Kuna ideas na kuna kazi nyingi mbeleni zinakuja, waendelee tu kunisupport. Pamoja na kutoa shukrani zangu za dhati kwa media zote zinazonisaidia na kupokea kazi zangu na kuzisambaza. Asanteni sana.
Mbona hujawaahidi ukipata ukitokea udaku utatupa?
Nitautafuta mimi mwenyewe soon basi.
Da.
Kama ni hicho kinatakikana.
Bana, anaitwa Karen, ni mtoto wa GADNER G ABASHI ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM, lakini pia amesema hatumii sana jina la babake kutengeneza mziki wake. Amefanya leo exclusive interview kwa mara ya kwanza na AYO TV. Tutegemee akishampata mchumba wake ambaye na ile pete na nini atatuonyesha, alafu utaeletewa hapa hapa. Fanya kusubscribe ama hujafanya, ile endelea kutufuatilia kwenye social network. Millard Ayo. Shukrani.
Nakupenda sana, tupendane mpaka mwisho. Ah, mahaba ni uwe, tuwe wote baby. Ah, mimi nawe, yeah, mahaba ni wewe. Kuta niloegemea leo wanichafua, hata ujiteteaje, stori zako minapewa, unanionaje? Kunivuruga kila mara, kwani si tuko wangapi? Ama mimshika shati na chakula hakiliki baba we, kila siku kesi kesi, kwani si tuko wangapi? Ama mimshika shati na chakula hakiliki baba we, kila siku kesi kesi. Nimechoka mwenzio, oh, sina swaga yoyote na wewe, mapenzi yangu ya zama